Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Jina langu ni Zubeida Kananu.
Naam, jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Mmiliki wa baa ya Califonia eneo la Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga ametiwa nguvuni huku wakazi waliojaa na ghadhabu wakiteketeza baa hiyo katika kijiji cha Kangai.
Aidha, idadi ya vifo kutokana na pombe hiyo haramu imeongezeka hadi watu 13.
Mratibu wa kaunti hiyo Frederick Shisia amesema kwamba mshukiwa amewahi kutiwa nguvuni mara 15.
Alois Michael anatufungulia jamvi la KTN leo.
Karaa za raha zimekuwa zikiendelea kushamiri licha ya serikali na mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya kutoa onyo kuhusu athari ya pombe haramu.
Tumekasirika juu ya pombe. Pombe kila saa, kila saa pombe. Kuna buradhangu ako hapa na amekunywa na aoni.
Nakuja hapa kwa mama yangu, amekunywa pombe, sijui ni pombe gani amekunywa. Watatu wengi, wazazi wengi walikufa jana, leo walikufa, hata Kerugoya alikufa.
Mratibu wa ukanda wa kati Frederick Shisia amethibitisha kukamatwa kwa mmiliki wa baa ya Califonia iliyosababisha mauti Mwea Mashariki.
We have KEBS, we have KRA, we have anti-counterfeit, and then we have NACADA. That team will assist us in unraveling the problem that we are witnessing this morning. Arrests are there, they have been made, including the prime suspect is in custody. By yesterday, there were about 5. We are still taking the data.
Wakazi wameelekeza kidole cha lawama kwa mahakama kwa kulegeza kamba, wakisema kila mara wahusika huachiliwa huru pasi kupata adhabu ya sheria.
Na watu wamekufa wengi sana juu ya hii pombe. Amejaribu kushikwa, amejaribu kushikwa, watu wamelalamika, wamelalamika, lakini hakuna kitu huwa inafanyika. Sasa watu wamekasirika, wamechoma kila kitu, maafa imetokea na hatutaki tena.
Watu 13 wameripotiwa kuaga dunia huku wengine watano wakipovuka baada ya kubugia kileo hichi haramu.
And this illicit brew, we are suspecting that it must have had ethanol, because the type of symptoms and the signs that have already exhibited themselves from these particular patients have shown that they were having blurred vision, they could not see well. While we know very well that this kind of a chemical will cause issues in the liver, to cause what we call liver cirrhosis and even cause other nervous system problems. And therefore, that is why sometimes they come up with that kind of a sign where they cannot be able to see well.
Califonia sio mara yetu ya kwanza kuwa na yeye kwa kumkamata kwa sababu ya pombe haramu. Amekamatwa mara mingi kuanzia wakati niliingia hapa tumemkamata mara mingi, ameenda kotini na mara mingi kesi zinarudi zinatupwa kutoka kotini. Kuna wakati tulimshika na ethanol ilikiwa kwa mitungi, tukapeleka kotini na ikasemekana tupeane vifaa za zenye zinatumika kutengeneza hiyo pombe. So hiyo kesi pia ikasimama, ikaanguka hivyo.
Tunahofiwa karibu takriban watu 20 washamwaga waaga dunia na wengine wamekuwa kipofu wengi sana. Hata saa hii tunapoongea kuna mwingine hapa hapa tu amepelekwa hospitali. Kwa hivyo tumekuja kuona ile gharama ama mambo mbaya ambayo imefanyiwa hii area ya Kangai, na inasemekana na inajulikana kwamba huyu ambaye mwenye kutenda hii kitendo, kwa sababu ni muuaji, amekuwa katika hii biashara ya pombe karibu zaidi ya miaka 15.
Aidha, Wakenya wameendelea kupaza sauti kuhusu vifo hivi vinavyotokana na matumizi ya pombe haramu, wakitaka serikali na NACADA kukaza kamba zaidi kukomesha uozo huu katika jamii ya Mkenya.
Kitendo kama hiki kikitendeka mahali, wewe ambaye uko katika ile ofisi na ulihusika ku declare yule ambaye aliletwa mbele yako kuwa innocent, the wrath of the public iko.
Alois Michael, KTN News.
Kwingineko, mzozo wa hospitali ya Nakuru War Memorial umechukua mkondo mpya, suala hilo likisemekana kuwa hatari kwa